Ni aje wateule man, karibuni tena to the way, the truth, the life. Aha. So leo nataka turuke ndani tena. Leo tunaongelea makasiriko. So Adam, Eve wanatoka garden, wanavalishwa nguo za mnyama hide, wanafufurushwa. Malaika anawekwa hapo, anaambiwa hawa wasee wasijaribu kuingia wakule from the tree. Huu malaika ako na sword, ni vita sasa, ni kunoma. After that, so tunaanza kuona life yao inaanza post Eden, ka iko na stress za dhambi and the struggles, okay? Alafu tunaona wanabarikiwa na the first child, Cain. After that, after a while later, wanabarikiwa with the second child, Abel. So they have two sons, and now tutaona vile dhambi will affect life ya hawa watoi, sawa? So in the process of time wakaamua, mmoja ni mkulima, mwingine anachunga wanyama. Wakaamua wanataka kumake an offering. Hiyo word ya offering kwa Kihibru ni manach, which means to give willingly, to pay homage. Hii tu walikuwa wanataka ku appreciate. You have to gift the king, the creator of all mankind. So they are willingly gifting the king. So mmoja akaleta firstborn wa animals wake, that is, and the best of his animals, that is Abel. Cain akaleta fruit zake, but hakuchagua the best, alichagua tu, mbona huyu msee tumpe the best, so akaleta. So akileta, scripture inasema ya Abel ilikuwa accepted and respected, but ya Cain haikurespektiwa. And that, wateule, ndio makasiriko ilianza. Ya Cain aliambiwa, zi rudi na hizo frogodhari zako, enda ukuje na kitu halisi for the king. Na sasa akashikwa na makasiriko. And then akaulizwa, why are you angry? Well, if you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin lies at your door, and its desire is for you, but you should rule against it. Hiyo word hapo ni mashal. Mashal, nadhani hapo ndo wazungu walitoa the word marshal pia. So marshal is to rule by command. Utaikataa dhambi, inakungoja, inakutaka, inakutegea, but wewe unafaa uikatae, urule against it, usiache it, don't let it have the best of you. And that's how tunafaa kuishi duniani. Vitu zinakuaga zinatungoja, mitego, na lazima we have to make a willful choice, of course with the guidance of the Most High, kukataa majaribio ambayo yatatuongezea ama yatatuweka kwa dhambi. And that is the thing we all have to fight. Sin always finds an opportune time to lie at our door. Its desire is for us so that we can continue to be farther and farther from the Most High. Yani dhambi kwa mingi tu, sina Satan tukue hivi, na hatufai kuwa hivyo, hatufai. So it is lying at the door to cause you to continue to move farther and farther from the Most High. So the Most High alimwambia, Buda, hii kitu inakutegea, but you should rule against it. But Cain nani? Cain akaacha, ikaanza kumkula, ikaanza kumsumbua, dhambi ikaanza kumsumbua. So siku moja yeye na Abel wamepatana pahali, kwa kuwa unajua kuna, akapanga njama, kulikuwa exchange of words, akapanga njama, akaua brother yake Abel, na Abel hapo akakufa. Na akikufa, scripture inasema the Most High akauliza Cain, bro wako yuko wapi? Cain akaanza kuruka, oh, mbona mnaniuliza story ya Abel? Mi sijui yuko wapi, mnatakaji? I am not my brother's keeper. Oh, akaambiwa, what have you done? Your brother's blood cries out to me. So the Most High anasikiaga damu ya mtu ikilia. The innocent, those who have been murdered, their blood cries out to the Most High. Why does it cry out? For justice, are to right a wrong.
Makosa itolewe pali walifanyiwa makosa kuuliwa. So damu yao inalilia the Most High. Wacha tu niseme vile world husema what goes around comes around. Watu wengi wale wameshaua watu, pia njia ya kifo yao huwa similar. Whoever sheds man's blood, so shall his be shed. Hivyo ndo scripture husema. Hapo ndo watu walitokea wanaitwa avengers of blood kwa scripture walitokeaga. Watu wa mtu ameuliwa. Tuende tutafute nani amemuua, pia yeye tumuue. Hivyo ndo ilikuwaga. In a world that did not know dysfunctionality, now dysfunctionality is actually increasing. Na hiyo itaendelea kuleta shida. So Cain akaambiwa na the Most High, na because blood ya brother yako inalia, you are cursed. The ground will not yield its strength to you. Meaning, jua ni mkulima, ukipanda haitamea, haitafanya. Cain akasema, ai, so if the ground will not yield to me, sio hukumu ni kubwa sana nitafanyanga, na mi napenda kupanda food na nini. So he had to, that's why he says, I will be a vagabond in the earth, and anyone who finds me will kill me because of the avenger. Lazima kungekuwa, but the Most akasema, no, no one will kill you. Mwenye atajaribu kukuua 7 times, sevenfold will happen to him. So scripture inasema aliwekewa mark. Sijui hiyo mark ni nini, but aliwekewa mark ndo ukikutana na yeye usianze story, usianze makasiriko, wachana na yeye, anabeba dhambi zake na shida zake. Sasa hata hawezi lima, chakula haiwezi toa kwa ground. And so Cain akaenda mbali, akasema nimetoka from your sight juu sasa mi shida zangu ni mob. And when he moved away, scripture inasema and Cain knew his wife. Najua kila mtu anasema sasa Cain alitoa wapi bibi? Already Cain alikuwa na bibi because everyone came from Adam and Eve. Walikuwa wanaoana? Yes. Walikuwa wanaoa brother and sister wanaoana mpaka watu waka increase, mpaka ikakuwa ni cousin na cousin, mpaka ikaendelea ikakuwa mtu wa mbali na mtu wa mbali. Everyone came from one place, eh? So isiwastue sana. Hiyo haisemi sasa uanze kuoa cousin yako ama sister yako. Hizo sasa ni perversions. Juu later by the time tufike Deuteronomy utaanza kuona unaambiwa, hey, usione uchi wa ndugu yako, usioe sister yako. Inakuambia what you should do. Okay? So Cain anyway knew his wife na wakapata mtoi. Mtoi anaitwa Enoch. And scripture inasema Cain build a city. So Cain alikuwa mjanja, hakuwa fala, alisema okay, kaa siwezi lima, si ni make place, ni build a city where people can come and trade, merchants na nini. So aliangalia situation yake ya shida, aka create aka solution kake. And ladies and gentlemen, cities began to be built from there. Na hapo wateule ndio makasiriko ilifikisha Cain. Dhambi ikaendelea kuzidi. Dysfunction from a functional place, sasa kukaanza kuzidi dysfunctionality. Nimeshukuru sana mumekuwa na mimi leo. May the Most High guard and protect you in this season. So till next episode, wasee, shalom.